Na mazungumzo ya mpango wa ujenzi wa viwanda vitatu katika shamba la jumla ekari 558 katika kaunti ya Narok sasa yamekamilika. Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu amesema kuwa viwanda hivyo vitajengwa katika maeneo ya Limanet, Ilmashar na Morijo. Ole Ntutu aliongeza kuwa viwanda vitakavyojengwa ni kiwanda cha maziwa kilichotengewa ekari 30, kichinjio cha kisasa kilichotengewa ekari 90, huku wanabiashara na wakulima wakipata nafasi ya kutekeleza biashara zao katika ardhi itakayosalia.
Amanaa ajoki pinki ena. Oi, olpayian ena kati kitejo. Neeku kasi pee kidol doi duo oltung'ani nolotu amit ele shamba. Oonkiri nemeyieu Nataka sasa kujenga kiwanda yetu ambayo ng'ombe zote zile ambazo ziko Narok County zitakuwa zikichinjwa hapa, alafu nyama inapelekwa kwingineko. Na hii inamaanisha nini kwa kaunti kama hii? Hatujakuwa na industries yoyote, ndiposa wa vijana wetu wengi watapata kazi pale kwa hizi viwanda. Ya pili, wale ambayo ni wakulima wataweza kuja kuuza vyakula vyao pale kwa hiyo industrial park. So inamaanisha kwamba uchumi ya tauni yetu ya Narok na kaunti mzima watafaidika kwa pakubwa sana.